Mheshimiwa Amar.
Naibu Waziri, kwa kuwa kumekuwa na tabia ya kunyanyapaa wagonjwa kwenye hospitali ya wilaya Nyang'hwale na hususan wazazi na kusababisha kifo cha mama mzazi ambaye amekwenda kujifungua na alipokelewa tangu siku ya Jumamosi, hakupata huduma mpaka siku ya tatu anaenda kupoteza maisha. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari baada ya bunge hili tuambatane mimi na wewe ukawasikiza wananchi kazi wanaofanyiwa pale kwenye hospitali?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza namwambia niko tayari, hata ikiwezekana weekend mimi na wewe tuende. Lakini nitumie hii fursa kusema kwamba tukienda kwenye wilaya yoyote kuna kamati ya ulinzi na usalama na kuna serikali kamili. Inapotokea Watanzania wananyanyaswa kwenye wilaya mpaka tunakuja huku taifani kushughulikia, tunatakiwa kwanza kabla ya kufikiria kuja huku taifani tuwaze kamati ya ulinzi na usalama na uongozi kamili ulioko kwenye wilaya hiyo, uongozi kamili ulioko kwenye mkoa huo umefanya nini? Mimi hapa kwangu alikuwa kuna watu walitaka kuiba ushirika juzi. Nilishughulika nao, hakuna mtu aliyeona kwenye TV na tukawanyang'anya milioni 316 na sasa idara ile ya ushirika iko vizuri. Ninamuomba kila mbunge usisite, ukiona mtu ananyanyasa wananchi wako anza kutandika, tukukute huku ukiendelea na zoezi, tukusaidie kuwanyoosha wahuni.
Mheshimiwa, tunaendelea.